Time.
God is good and
Sasa leo nataka tubadilishe kidogo. Tukisema God is good all the time, all the time God is good and I can testify. Sawa sawa. Haya, God is good all the time. Okay, wacha tu testify. Msomaji ako karibu. Ningependa nikuwe na msomaji. Kitabu ni Samueli wa kwanza 12 verse 24. Wacha tu testify tuone.
Samueli wa kwanza.
Samueli wa kwanza 12 verse 24.
Samueli wa kwanza 1:24 inasema, mcheni Bwana tu mkamtumikie kwa kweli kwa mioyo yenu yote, maana kumbukeni jinsi alivyowatenda mambo makuu
Inasemaje? Kumbukeni jinsi alivyowatendea mambo.
makuu.
Unajua wewe kuwa hapa imekugharimu, si ndio? Sio tu kwamba uliamka tu ukakuja, kuna wenye hawajafaulu kwa kufika hapa na kuna wale ambao wako hospitalini. Sasa we can now testify considering the great things he has done for us. God is good all the time.
All the time.
Thank you so much. Kwa majina naitwa Peter Kalamu, hiyo ya kuandika. Jina langu ni rahisi kabisa. Nashukuru sana kiongozi kuniteua wakati huu ambao tuweze kujifunza neno la Mungu. Mimi ni mshiriki wa Kitale National Polytechnic. Nimekuwa hapo mwanafunzi, nikamaliza tena nikaanza kosi nyingine. I'm about to finish hii July inakuja. Somo la leo linatoka katika kitabu cha Waamuzi, in the book of Judges chapter 6 verse 12. Hiyo ndio ilikuwa somo kuu. Na kabla sijaendelea, somo ni kwamba recognize who you are. Leo nimekuja kuinspire my fellow youths ya kwamba recognize who you are. Mara nyingine sisi vijana hatujijui sisi ni nani, ama wewe ambaye umeketi pale hujui wewe ni nani. Sasa leo nataka kukujulisha wewe ni nani. Wacha tuweze kuomba. Tunakushukuru Mwokozi, tazama wakati huu tumenyenyekea miguuni pako kama watoto wako. Neno hili ambalo tunaenda kujifunza, Mfalme, kuwa kiongozi hadi tamati. Kwa jina la Yesu naomba nikiamini. Na tunaenda kujifunza katika mtu mmoja katika Biblia ambaye anaitwa Gideoni. Lakini kabla ya hapo, ningependa msomaji wangu, tutaanza na wewe, tutafululiza moja kwa moja kitabu hichi cha Waamuzi.
Hapo ndio ilichukua wote. Twende pia pale. Nataka nichukue watu wote. Si
Waamuzi chapter 6 verse 8. Na before that, wacha tuanze chapter 6 verse 1. Somaji.
Judges 6:1, si ndio? Waamuzi 6:1 inasema, kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana.
Inasema namna gani? Kisha wana wa Israeli, ndio
Bwana akawatia mikono mwa Midiani muda wa miaka 7.
teremka.
2 inasema, mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli.
2 inasema namna gani?
Tena kwa sababu ya Midiani wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani.
Kiasi msomaji. Tunaona wana wa Israeli Mungu alikuwa amewatoa katika nchi ya Misri, amewapeleka katika nchi ya ahadi. Na walipofika kule wakaanza kujenga, wakaanza kuwatesa Waisraeli. Teremka msomaji wangu. Unaweza keti tu ukisoma, hakuna shida.
Sawa. Mstari wa 3, basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba,
Mstari wa 3 unasema namna gani? Mashambani mwao walipokuwa wanapanda chochote, au Midiani wanafanya nini? Wanakuja wanachukua. Endelea msomaji.
Wamidiani wakakwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao.
Ndio. Enda 5 msomaji.
Mstari wa 5, kwa maana walikwea na ng'ombe zao na hema zao
Kila kitu chote ambacho Waisraeli walikuwa nacho Hao Wamidiani walichukua. Twende.
Wakaja mfano wa nzige kwa wingi. Wao na ngamia zao pia walikuwa hawana hesabu. Nao waliingia katika hiyo nchi ili kuiharibu.
6.
Israeli walitweza sana kwa sababu ya Wamidiani. Nao wana wa Israeli wakamlilia Bwana.
Wana wa Israeli walipoteseka sana na kwa sababu ya hawa Midiani, makosa ilikuwa kwamba walianza kuabudu miungu wakiwa katika hiyo nchi ya Wamidiani. Ndiposa walipomlilia Bwana, Bwana akasikia. 7 inasema namna gani? Bwana alifanya namna gani?
Kisha ikawa hapo wana wa Israeli walipomlilia Bwana kwa sababu ya Midiani, Bwana akamtuma nabii aende kwa hao wana wa Israeli.
Yes.
Naye akawaambia, Bwana yeye Mungu wa Israeli asema hivi, mimi niliwaleta ninyi mkue kutoka Misri,
Akawaambia, Asema namna gani? Mungu akawakumbusha yale makuu, niliwatoa katika nchi ya Misri pale ambapo mlikuwa mnateseka na Farao, akawapitisha in the wilderness. Teremka msomaji.
Nikawatoa katika nyumba ya utumwa, nami niliwaokoa na mikono ya Wamisri na mikono ya wote waliokuwa wakiwaonea, nami niliwafukuza watoke mbele zenu, nami niliwapa ninyi nchi yao.
Ndio. Ndio. Akawapatia nchi ya Wamidiani. Teremka hiyo 10.
10 inasema, kisha niliwaambia, mimi ndimi Bwana Mungu wenu, msiche miungu ya Waamori ambayo mwaketi katika nchi yao, lakini hamkuitii sauti yangu.
Yeah. Wana wa Israeli walipoendelea kuabudu miungu, alafu hawa Wamidiani wakaanza kuwatesa, kila chochote ambacho wangepanda wangekuja wachukue kila kitu. Ndiposa Mungu akatuma nabii, nabii akawaendea, akawakumbusha yale makuu ambayo Mungu alikuwa ameweza kuwatendea, na vile aliweza kuwakumbusha, ndiposa malaika siku moja akaonekania mtumishi huyu wa Mungu ambaye anaitwa Gideoni. My topic today is recognizing who you are. Sasa tunaanzia hapo. Msomaji, teremka.
Mstari wa 11, Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo.
Inasema namna gani? Ndio. Ndio. Hapo msomaji, unajua huyu Gideoni alipokuwa anapepeta ngano, alikuwa anapepeta akijificha tu, kwa sababu hao Wamidiani wangepita hivi wamuone, kwa sababu walikuwa wanatesa watu hao wa Misri. Sasa wangemuona, wangepitia hapo hivyo na wachukue kila kitu. Sasa 12 inasema namna gani?
Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia,
Akamtokea akamwambia namna gani?
Bwana yu pamoja nawe, e shujaa.
Bwana yu pamoja nawe,
E shujaa.
E shujaa. In my version ambayo inasema the mighty hero, God is with you. Wewe ambaye umeketi hapa, you gonna be a mighty hero. You belong to God. Mungu anataka mtu kama wewe, recognizing who you are. Mara nyingine shida zinaweza fanya tujisahau sisi ni nani. Mara nyingine background inaweza fanya ukose kujijua wewe ni nani. Ndio nimekuwa naona vijana tukisimama imara na ujijue wewe ni nani, hii kazi ya Mungu haiwezi lala. Msomaji, teremka, tuone Gideoni alisema namna gani hapo 13.
Gideoni akamwambia, E Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata?
Sasa kama Bwana ako pamoja nasi, mbona tunateseka? Mbona Wamidiani wanatutesa sisi? Unajua wakati mwingine unaweza pitia challenge whereby you gonna find yourself unasema Mungu ako wapi sasa? Kama mimi napitia haya, kama magonjwa ndio haya, kama njaa ndio hii, kama yani shida zinakukumba mpaka unasema ni kama hakuna Mungu. Teremka msomaji.
Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuahidi baba zetu, wakisema, Je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa naye ametutia katika mikono ya Midiani.
Gideoni anashangaa, huyu anamuita the mighty hero. Wewe shujaa. Haya, anashangaa yeye ni shujaa mgani? Anasema kama Bwana ako pamoja na sisi, mbona tunapitia haya makubwa? Mimi sio mighty hero hata. Yaani hebu teremka uone hapo Gideoni vile alisema msomaji. Twende.
Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mikono wa Midiani.
Akasema namna gani?
Je, sisi ninaye kutuma? Si mimi ninaye kutuma? Samahani. Akamwambia, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani?
Yeah.
Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sasa katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu.
Hey. Unajua kuna wakati mwingine unaweza jidharau wewe, ukose kujijua wewe ni mighty hero. Anasema mimi natoka katika familia ambayo haijiwezi, familia ambayo the poorest family in Manasseh. Tena mimi ndiye mdogo katika hiyo familia. Yaani anajiona, kwa nini huyu angel anamuita yeye hero? He is not a hero. Anasema mimi natoka katika familia ambayo haijiwezi. Ina maana gani kwa sasa hivi wewe huchaguliwe? Wewe unajiona wewe huwezi kabisa. Wewe huwezi katika kazi ya Mungu. Wewe unajiona hivyo. Lakini yule ambaye anakutazama, Mungu amekuchagua wewe. Mungu anataka mtu kama wewe. Msomaji, teremka.
Inasema, Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe,
Lakini nitakuwa pamoja nawe. Hata kama unasema uwezi, unatoka katika familia gani, but Mungu amekuchagua wewe. Msomaji, twende.
nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja.
Ndio.
Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele za macho yako, basi unionyeshe ishara
Unajua saa zingine kama sisi wa Kristo, we always need a proof. Unasema nitajua aje sasa? Yeye akataka kujua atajuaje anaongea na Mungu ama labda anaongea na kitu kingine. Alitaka ishara. Na malaika akasema namna gani? Akamfanyia ishara moja. Lakini kabla malaika hajamfanyia ishara, akaambia malaika, basi utaketi pale nirudi. Endelea msomaji.
ya kuwa ndiwe wewe unayesema nami. Tafadhali usiondoke hapa hata nikujie,
Usiondoke. Akacommand angel, akamwambia basi keti hapo ningoje pale nitakaporudi. Na malaika akamwambia aje, nitakungoja hadi utakaporudi. Msomaji twende.
nikatoe zawadi yangu na kuiweka mbele zako.
Yeah.
Akasema, nitangoja hata utakaporudi.
Malaika akamwambia atangoja hadi atakaporudi. Twende.
Basi Gideoni akaingia ndani, akaandaa mwanambuzi na mikate isiyotiwa chachu ya elfu ya unga ya samahani ya efa ya unga.
Yeah.
Akaitia ile nyama katika kikapu, akautia mchuzi katika nyungu, akamletea hapo nje chini ya mwaloni, akampa.
Mwaloni, yeah. Tosha msomaji. Gideoni alitaka proof. If you want a proof, yeye akapeana present yenye alikuwa nayo ili aweze kuona the proof yenye huyu angel anataka kuprove. Na akaenda akaprepare everything na akaleta pale nje, pale ambapo angel alikuwa ameketi pale, malaika amemngoja, na alipofika pale malaika alikuwa na kijiti mkononi. Msomaji, teremka hiyo basi, inasema namna gani?
Naye malaika wa Mungu akamwambia, itwae nyama na mikate isiyotiwa chachu, iweke juu ya mwamba huu, ukamwage huu mchuzi.
Yes.
Akafanya hivyo. Ndipo malaika wa Bwana akanyosha ncha ya fimbo ile iliyokuwa mkononi mwake, akaiguza ile nyama na ile mikate.
Yes.
Moto ukatoka mwambani ukaiteketeza ile nyama na mikate.
Asante.
Malaika wa Bwana akaondoka mbele ya macho yake.
Asante msomaji. Huyu Gideoni alijidharau, akaona ni kwamba yeye ni mtu tu wa kawaida. Yeye tena anatoka katika familia ambayo haijiwezi, familia ambayo haitambuliki, the poorest family. Anashangaa malaika akimkujia anamuita wewe shujaa. My topic today is all about recognizing who you are. Mara nyingine yuko na past through that challenges, so unafika mahali unajisahau wewe ni nani, unaanza kusema oh, kuna sijui nini, mimi hata sijiwezi, mimi sijui ni nini. Ndiposa malaika alipomkujia huyu shujaa ambaye anaitwa Gideoni, akamwambia ya kwamba nitakuwa pamoja na wewe, ninataka uende uokoe wana wa Israeli. Tunaweza kuwa sisi vijana tuko hapa, kazi ya Mungu inalala tu, hatukuji kanisani mapema. Unaona ni kama kuna watu wengine wacha wafanye. Maybe unaona.
Hauna ile uwezo. Tunaachia hawa kina mama ambao maybe wanakuja kanisa mapema, wana prepare everything, and yet we are just there, we are just watching. Hakuna kitu ambayo tunasaidia. We need to recognize. Sasa leo nimekuja kukukumbusha kwamba wewe ni shujaa. Mungu anataka mtu kama wewe katika kazi yake. Ndiposa hata wimbo 107 inasema, nitume mimi nitafanya nini? Nitakwenda. Mungu anataka wewe ambaye uko na nguvu, unaweza kufanya kazi yake. Msomaji, nitalinganisha na Leviticus 26 verse 44.
Leviticus 26
26 verse 44.
inasema, lakini pamoja na hayo yote, watakapokuwa katika nchi ya adui zao, mimi sitawatupa wala sitawachukia, niwaangamize kabisa na kulivunja agano langu pamoja nao, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wao.
Inasema namna gani? Yeah. Mungu ni wa huruma. Aliposikia kilio cha hao wana wa Israeli, akaamua kutuma malaika, akakuja akaongelesha Gideoni, akamwambia, I want you to go and save my people, kwa sababu watu wangu wamenililia, kwa sababu watu wangu wamenyenyekea. Mungu hawezi waacha kwa sababu aliwapromise na akatuma, akakujia, akatuma malaika, malaika akakuja akaita Gideoni, akamwelezea. Gideoni licha ya kusema mimi sijiwezi, mimi sijui nini, akatoa zile complaints zote, lakini yeye ndiye alikuwa amechaguliwa kwenda kusave God's people. Sometimes people gonna define you. Mtu anaweza sema, ah, wewe unasikianga sometimes wanasema kwa familia fulani wale ambao hawajiwezi, ama kwa familia fulani, ama majina fulani, unaweza wekelewa jina ambalo lina define the way you are. People gonna define you, lakini venye Mungu anakujua it's different kulingana na watu vile wanakujua. Sometimes sisi tunasahau who we really are. Like in the Bible kuna huyu jamaa ambaye anaitwa Mephibosheth. Mephibosheth, he comes from the royal family. Baba yake Jonathani. Jonathani naye baba yake ni Saul ambaye alikuwa King Saul. Na huyu Mephibosheth kwa sababu ya vita ambavyo vilikuwa pale akakimbilia Lodebar. Na kule Lodebar inamaanisha yani nchi ya umaskini kabisa. Nchi ambayo yani ya watu wa level ya chini kabisa. Na ile jina yake Mephibosheth hata haikuwa jina yake. Kuna jina yake ingine. Sasa huyu kijana vile alikimbilia kule, na kulikuwa na yaya ambaye alimpeleka kule katika ile nchi ya, kwa sababu kulikuwa na vita ambavyo vimechacha kabisa. Na huyu kijana alianguka, ule yaya yake alimwangusha, na vile alipomwangusha akakuwa crippled. Alipokuwa crippled akaenda kule, sasa alikuwa kiwete, hajiwezi. Akaishi Lodebar some years hivi. Alipokaa kule, David akauliza, je, kuna mtu yeyote katika familia ya Yonathani ili niweze kumfanyia kindness, kumfanyia huruma, niweze kumfanyia mema? Akauliza. Ndiposa kuna yule yaya akida mmoja akasema ya kwamba kunaye, lakini ni kiwete. Wakaenda kumuita, akasema nataka tu huyo mtu. Wakaenda wakaleta huyu jamaa ambaye anaitwa Mephibosheth. Alipofika pale akamtazama Daudi. Sasa yeye akashangaa, alidhania ni revenge, kuna revenge kwa sababu Saul na David walikuwa wamekosana. Mnakumbuka hiyo story katika Biblia. Sasa yeye alijua ni kwamba labda David amemuita kwa revenge, lakini haikuwa hivyo. Na David alikuwa anamuita akuje ale kwa meza ya Bwana siku zote za maisha yake. But yeye akasema mimi ni kama mbwa mfu. Imagine he comes from the royal family, lakini kwa sababu ya situation ya life yeye anajidharau, anajiona ni kana kwamba yeye sio kitu. Sometimes you gonna pass a life yenye unaona maisha imekupiga. One, wanasemanga hauna mbele wala nyuma, si ndio? Lakini you have to recognize yourself. Still you gonna make it. You are a hero. You belong to God. Mungu anataka mtu kama wewe. Sometimes these situations ama these challenges Mungu anataka zikuwe mingi so that one day utapeana a great testimony to the people. You will testify what God has done for you kwa sababu ya ile challenges.
Sometimes God wants hii dunia ikuwa against wewe. Kila mtu aseme, ah, huyo. Sasa ili Mungu akikuja atakufanyia makubwa yale ambayo you will testify. Na hao watu, kuna watu wengine hawatahubiriwa kwa hii neno, watahubiriwa kwa sababu wameona venye Mungu amekutendea. Then they will change na watafuata Mungu. So we as youth, we need to recognize who we are. We belong to God. We are mighty hero. So Mungu anataka mtu kama wewe. Sometimes tusiache kazi ya Mungu ikienda tu. Wewe unaona tu mimi siwezi, labda Sedekia ndiye anaweza. Mimi siwezi, labda huyo mwingine ndiye anaweza. No, wewe pia unaweza. Mungu anakuchagua wewe, anataka mtu kama wewe. Kazi ya Mungu isilale, na sisi vijana tuko pale tunaangalia tu. Kanisa ndio hii, ni kujituma sisi vijana kila kitu tuweze kufanyia Mungu, kwa sababu wanasema ukimkumbuka siku za ujana wako, naye zile siku ambazo utakuwa kwa uzee, Mungu naye atafanya nini? Atakukumbuka wewe. So you belong to God. So leo nimekuja kuwaambia ya kwamba recognize who you are. Ndio maana saa zingine wazazi ni vyema pia kutuambia sisi ni watu wa maana. Unaambia mtoto wewe ni mtu wa maana sana, ajijue yeye ni nani, asijisahau. Saa zingine anaweza kuwa anajisahau, anasema, ah, hata mimi nikifanya mazuri nyumbani mama ajui, yeye anasemanga tu mimi ni mbaya always. Si kuna watoto kama hao? Hata wewe unaweza kuwa tu unasema, ah, mimi mzazi hata hajai nitambua. Sasa wewe unaenda tu unakuwa na negative mind inakuwa created in your head. So unatembea unasema hata ukifanya ile mzuri bado tu you are not recognized, but Mungu anakurecognize. You belong to God. Even if you come from a poor family, even if unapitia challenges gani, but Mungu anakujua wewe. Mungu anakuita the mighty hero. Sasa kazi ya Mungu isiweze kulala na wewe uko hapo kama Gideoni. Mungu anakuhitaji wewe uende umfanyie kazi. So leo tu nimekuja niwaonyeshe kwamba Mungu anakupenda wewe na Mungu anakuhitaji wewe kijana. Mungu anataka ujijue wewe ni nani na uweze kumfanyia kazi yake. You gonna say I come from an ordinary family, the poor, but don't worry, there is a greatness in you. I am a fearfully and wonderfully made. Saa zingine, si unaona Biblia imetuambia I am a fearfully and wonderfully made. You belong to God. Don't worry about the challenges. Challenges are there to strengthen us. Challenges are there to make us hero. You can't be a hero without challenges. Ukiwithstand hizi challenges, it means you are now a hero. The mighty hero. You belong to God. God loves you. Ndio maana anakupea more chances. Wewe utajijua, ukijijua you gonna do great things. Unaweza fanyia Mungu great things. Once you recognize yourself. Hata kwa wazazi wetu wakijijua hao ni akina nani, wanaweza fanya mambo makuu kabisa. Don't miss your destiny because you don't recognize who you are. Sometimes unaona, yani you miss that destination. Maisha yako unaona ile maisha mazuri una miss kuyafikia kwa sababu wewe umeishi kujidharau, wewe umeishi hujijui wewe ni nani. Sometimes kuna kuanga na ile nini ya kusema yes I can, even if it is hard, yes I can. Unasema unaweza. Sasa leo vijana wa hapa Minyali, unajua this is my first time kufika hapa na najua tena wakati mwingine nitarudi, lakini nimekuja kuambia kwamba recognize who you are, you belong to God. Usijidharau, usiache kazi ya Mungu. Wakiita kwaya, kuja kuja uimbie Mungu wako. Wewe uimbi kwa sababu mimi nione ama nifurahi ama ufurahishe mwingine. You are doing it. Wewe unajitakia taji utakapofika mbinguni. Paulo anasema nimepiga vita vilivyo vyema na mwendo nimemaliza. Alihubiri, alitembea Corinthians, Ephesians, Philippians, everywhere. Na akamaliza akasema hakika nimepiga vita vilivyo vizuri. Wewe umepiga vita gani? Ama unajidharau bado? Huoni unaweza? Ama uko kama Mephibosheth anajidharau? Mephibosheth, hiyo jina yake inamaanisha from the mouth of shame. Jina. Na haikuwa jina yake, hiyo alijiwekea. Lodebar ambaye alikimbilia kule inamaanisha no pasture, barren place, filled with doom and gloom. Yani Hakuna hata nini, kama desert tu kule Lodebar. Maisha ni ya kuumia kabisa, maisha ya chini. Sasa alipoitwa na mfalme, yeye akadhania, is this a revenge? Maybe mfalme anataka kufanya nini? Revenge na mimi. Lakini ali eat at the king's table. One day I want you to eat at the king's table. Amen.
Amen.
Yeah. So nimekuja kuambia wewe kijana, wewe unajisahau, ambayo unasema wewe sio wewe. Saa zingine unaona ni kama mimi sio mimi. Sasa leo nimekuja kufunza kitu kimoja, ya kwamba wewe ni mtu wa maana sana. Sometimes we let life change our names, like Mephibosheth, kwa sababu ya life anajiita ati mimi ni mbwa mfu mbele ya mfalme, lakini mfalme hakuona hivyo. King David wanted to show kindness kwa Mephibosheth. Jina ya Mephibosheth haikuwa hiyo hata. We're gonna go through disappointment and we easily forget who we are. Disappointment kama huyu Mephibosheth aliangushwa ndiye akakuwa crippled akikimbilia Lodebar kwa sababu ya safety. Sasa wewe unaweza kuwa umekuwa disappointed maybe, like some of us, we never expected that life itakuja ikuwe hivi. Some of us, we have passed a lot of challenges. Some of us, we expected maybe tukuwe na parents till the end. Hatukujua labda siku moja baba ama mama ataondoka atuache. Lakini hata kama ameenda, hiyo disappointment, no problem. Sometimes inafanyika hivyo, the will of God, ili tujijue sisi ni nani. It's only when we invite God in our life. When we invite God in our life, everything will be fine. Sometimes challenges, usiombe hata useme Mungu akusaidie utoke nje ya hii challenges. Omba Mungu akuwe na wewe in that challenges. You will win. You will become firm ukiwa na Yesu katika hiyo challenges. So today I have come to make you to recognize.